Habari zenu wa Kenya. Kwa majina vile mnajua, mimi naitwa Alphonse Ogonda na mimi ndio naenda kusimama South C Ward kama MCA, niende di replace wale ambao wameshindwa na kazi. Pia kwa wale ambao wananifuatilia kwa Facebook Alphonse Ogonda, YouTube Alphonse Ogonda, TikTok Alphonse Ogonda. Sisi kama Wakenya, ile maongeo tunaongea hapa, we are performing our national duty of keeping the government on check. Sisi tunaongea hapa, tunafanya our national duty of oversighting the government and cautioning and becoming what we call moral cops in our country. Nchi yetu iko katika andaki, iko katika hatari. Wale viongozi tuliowachagua ni wanafiki, na ile kitu wanapigana nayo ni wale Wakenya ambao wako sharp. Ruto anataka Wakenya wajinga, hapendi watu sharp, watu wanaona makosa na wana correct. Ruto niliwaambia ni vampire, huyu ananyonya damu ya watu na ukimgundua anataka kumalize. Na nashukuru Mungu kwa kutuchunga na kutulinda. Hata Ruto akituandama namna gani, anataka kutuangamiza, anapunguza nguvu ya Ruto na anapunguza mwili yake. Nataka kusema hivi, Ruto, umeshaona ile udanganyifu ulikuja naye mingi, mdomo tamu, mdomo telezi, mdomo imepakwa lipstick, inateleza ikitapika uongo. Sasa Mungu amekuja amekupiga kichapo. Unaambia watu ati wamama wakienda kwa stadium Nyayo ati wanatoka na degree, ati wamama wakienda kwa birthday yako wanatoka na degree. Hata Mungu hawezi kubali ujinga kama hiyo. Saa hii umeona Baba Raila Amolo Odinga ameongezwa nguvu nyingi na Yesu. Mungu ameongeza Raila Amolo Odinga nguvu nyingi azidi kulinda ile katiba yeye mwenyewe ndiye alileta. Baba Raila Amolo Odinga ame attend all the 8 devolution conferences kwa sababu hiyo ni matunda ya jasho yake. Alafu sasa wewe, wale watu wanatembea na baba kwa sababu wanajua Baba Raila Amolo Odinga hajawahi kuiba ng'ombe ya mtu, hajawahi hanya bibi ya mtu. Raila hajawahi hata iba hata shilingi moja. Wewe Ruto uliokota 100 shillings kwa dais na ukaweka kwa mfuko yako. Ile kitu hakuna president amewahi iba, amewahi okota shilingi. Wewe umewahi ona president anakota pesa? Ruto ni president ambaye hata hajui security protocol. Kama tuseme mtu alikuwa anataka kuua Ruto na hiyo pesa, si Ruto angeshakufa? Unataka kutupea matanga kwa nini? Sisi hatutaki kuzika president saa hii. Tulizika Moi na tunataka tupumzike sana kama tujazika president, lakini wewe unatafuta tu kifo. Malaika ya kifo inakufuata tu. Mtu akiangusha coin wewe unakota. Unajua mtu anaweza kuua president kwa njia mingi sana. President sio mtu ya kukimbia tu kama umbwa koko. President anazunguka tu, unafikiria ako na rabies. Tunataka president ambaye ako protocol. Security detail ya president and advisors. You must up your game. Nyinyi mmekaa tu pale ndee mnaangalia rais akifanya makosa kama kasuku na mmenyamaza tu. Ruto, nakupea onyo ya mwisho kwa sababu mimi najua ile nguvu Mungu amenipea na mimi najua ile nguvu na kuanga naye. Onyo ya kwanza, wacha kuhangaisha wale leaders ambao wanatembea na Raila Amolo Odinga. Sasa hii umeanza kufake charges against former governors ambao wanatembea na Raila. Umeanza kusema Mwangi wa Iria ati ako na pesa ingine saa hii ati sijui gani anapelekwa EACC. Na nataka kuongea pia state departments, state institutions, don't you be used for political mileage. Saa zile Ruto anakutuma ati uende ushike Wa Iria ati kwa sababu saa hii anaongea kwa niaba ya Wakenya. Inamaanisha hata EACC ni adui yetu kama Wakenya, kwa sababu kama yule mtu atatutetea ndio unalenga, hiyo wewe ni adui yetu. Pili, nimeona tena saa hii umeanza kujifanya wewe ni sungura. Ruto, ujanja yako ni kidogo sana, ujanja yako ni duni na akili yako ni duni, kwa sababu huwezi tuma former governor Mandago aende aibie wanafunzi maskini. Ile kitu inaniuma roho mimi. Mama ni mjane, alifiwa na bwana. Wewe unatuma Mandago aende amcon, ati unapeleka mtoto wake Finland, ati unampeleka mtoto wake Amerika. Alafu ukishakula pesa unamwambia Mandago aende ajifunge jela, atoke tena saa zile anataka. Alafu wewe unakuja unamwambia Mandago sasa alipe fine ya 1 million, alafu wewe sasa utafanya hao watoto sasa wapate scholarship locally. These children were clever enough to know and determine what they want. They knew there were scholarships in Kenya, but they know they want direct connection to international jobs. That's why they had a secret and clever choice. Wanajua kuna elimu Kenya ndio, but wanataka kusoma ng'ambo kwa sababu ng'ambo kuna kazi na hakuna ufisadi. Wewe unalazimisha mtu ati lazima sasa asome Kenya na pesa yake umeiba.
Badala uongee kama president ambaye ako remorseful, ungewaambia wale wanafunzi, mimi sasa kama rais nitalipia masomo yenu pale ng'ambo nikifanya utafiti hapa Kenya, kwa sababu wale watoto walijua kuna mashule hapa Kenya, lakini hawataki kusoma Kenya, they want to study abroad. Probably someone akona job connection internationally. Sasa hii ndio kuzima nyota ya mtu, na tumeona Ruto umeanza kuzima nyota yetu kwa njia mingi. Ya kwanza, sasa umeanza unasema ati you are deregistering churches and societies. Ruto, wewe wakati wowote, kuna wakati uliomba Nyayo Stadium mpaka ukatoa machozi, kumbe ni machozi ya mamba mzee, machozi ya mamba. Unadanganya saa hii, unasema ati Mackenzie sasa saa hii akishaua watu kuanzia 203 ndio sasa unadiregister kanisa saa hii, ati unazima kanisa ya Ezekiel Odero. Na Ezekiel Odero kama unazima kanisa yake Ruto, hapa sasa ni vita. Juu utatuambia sisi tutapata nyota ya ndoa wapi? Utatuambia tutapata nyota ya hata nyota ya kazi tutapata, kwa sababu Ezekiel ndio amepea vijana wengi nyota. Unazima kanisa yake, inamaanisha hutaki Wakenya wapate nyota yao. Wakenya watakukujia. Kuna jambo lingine nataka kuongea. Sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, mimi nilisema kwamba mimi ndio mfuasi namba 1155 wa Baba Raila Amolo Odinga, na baba anajua hiyo. Mimi ni mfuasi namba 08 wa Babu Owino. Mimi ni mfuasi namba 6 wa Martha Karua, na mimi ni mfuasi namba 5 wa Eugene Wamalwa. Na hawa viongozi wote wako na hulka mzuri, wako na tabia mzuri. Raila Amolo Odinga ni mwaminifu. In fact, ukiangalia kwa hierarchy of the doctrine, Raila Amolo Odinga ndio ako number 2 in the lineage of Jesus. Wakati Yesu alizaliwa, the wise men from the east alitoka katika ukoo ya Raila. Na ndio maana Raila ako na wisdom kwa sababu yeye ni one of the family of the wise men from the east. Raila Amolo Odinga akifanya mpango haiwezi kwama. Kama juzi alijua yule US ambassador to Kenya, Meg Whitman, ameanza kuleta utapeli, ameanza umalaya Kenya. Kazi ya balozi sio kuingilia mambo ya kitaifa ya sisi. Na kama wewe unafanya biashara na Amerika, sema mapema tujue, kwa sababu sisi sio kondoo yako ya kufanya nayo biashara. Balozi amesimama Kenya, ako Kenya kusimamia raia wa Amerika ambao wanaingia Kenya na raia wa Kenya ambao wanatoka wanataka kwenda Amerika. She has nothing to do with the Kenyan politics. That what we are here to tell you. The last thing that I want to say, mimi kama Alphonse Ogonda, nimeona umeanza mambo ya uongo mingi tena. Ruto alituambia every year you'll be creating 4 million jobs. This is one year. I want to know how many jobs you have created. And I, as an unemployed Kenya, jobless Kenyan, nataka kuomba Rais Ruto, ulisema una create 4 million. Mimi nipee moja tu, one job opportunity, so that the remaining 3 million and several hundreds of thousands ubaki nazo, hizo sitaki. Mimi nipee kazi mtu mmoja tu. Ndio sasa nataka kujua out of the 4 million jobs that you created this year, mimi unaniajiri namba ngapi? Na kama siajiriwi, basi ni haki yangu, kwa sababu katiba Article 43 1C inasema ni jukumu ya serikali kuangalia kwamba Mkenya anapata matibabu, Mkenya anapata masomo, Mkenya anapata elimu na Mkenya anapata lishe bora. Na mimi afya yangu imedhoofika, nataka lishe bora. Kama serikali iwezi nipea lishe bora, mimi nakuja kuishi State House. Asubuhi lazima mnitengenezee kitoweo, mchana kitoweo, sapa kitoweo tamu, alafu tunaenda kwa maombi na Mama Rachel, tunaomba mpaka chai, ikiamka tena chai hivyo. Na nitakuja kuishi State House kwa sababu haujanipea kazi na ni haki yangu kwa kikatiba kupata kazi. Jambo ya mwisho, tuliona wakati Baba Raila Amolo Odinga alikupea 1 month free demonstrations holiday, uko kwa 1 month demos holiday na umeanza kumisuse. Jana yule mtu wako wa meno mingi, koti kubwa, ameenda Uasin Gishu akaanza kusema ati Raila Amolo Odinga hawezi fukuza hata chief. Ameanza kusema ati Baba Raila Amolo Odinga awachane na Meg Whitman. Meg, baba kuna haki ya kukanya balozi ambao wako na mdomo mirefu. Alafu Gachagua anaanza kutusi Baba Raila Amolo Odinga. Saa hii baba amewapea holiday, mna misuse. Sisi damu yetu damu ya maandamano. Nyota yetu iko kwa maandamano. Na baba ametustopisha tu kidogo. Hii rege ya maandamano itaendelea na sisi round hii tukirudi maandamano, Ni maandamano mpaka 2027. Sisi hatuna kitu ya kulose. Sisi Wajaluo na watu wa Western tuko na nyota ya kukaa kwa opposition. Tumekaa kwa opposition since 1966 mpaka saa hii na hatuogopi. Wakati Jaramogi aliresign from vice president in 1966, only 2 years after independence, tumekaa kwa opposition mpaka leo, na sisi tunaona kama hii Kenya hatuwezi pata haki yetu, tugawe ama tubaki kwa hiyo opposition, kwa sababu hapo ndio tuko na expertise. Tunajua kukimbiza serikali, tunajua kudeal na watu wa uongo na unafiki kama nyinyi. Ni hayo tu kwa sasa. Asanteni sana Wakenya. How many minutes?